Yuko live na watu wakawa wanamuuliza kwa sababu ameonekana akicheza nyimbo za Harmonize. Watu wakawa wanamuuliza, kuna zinasikika sauti za watu wanadai kwamba kuna ukaribu sasa umezidi sana kati ya Esma na nani? Na Harmonize. Umeziona nyimbo zake Esma anazipiga sana nyimbo za Harmonize.
Yes.
Sijafuatilia majibu sana. Sitaki kuambia kasema nini.
Okay.
Mimi nataka kujua kutoka kwako.
Okay. Au ungeniambia amesema nini yeye Esma, kwa sababu sikuwepo live.
Wewe ungetuambie ukaribu
Ndio.
wa Esma na nani?
Esma ana ukaribu na kila mtu. Kwa sababu ukimwangalia Esma labda anajaribu kuweka ule kufuta usemi wa watu kusema kwamba anabagua, huwa anarekodi nyimbo za kakake peke yake. Hiyo ndio hataki, kwa sababu ukiangalia hata juzi alimposti Mavokali kama sijakosea, nyimbo yake ya Mapopo imefikisha milioni 12 viewers. Kaposti, anaimba nyimbo za Mavokali, anaimba nyimbo za Jay Melody, za Mario, anaimba nyimbo tofauti tofauti. Na katika hizo video ambazo nasema hata ya Harmonize pia alisharekodi kuimba. Kwa hiyo imekuwa jambo la kawaida. Na mkumbuke kwamba Esma na yule hawakuwahi kugombana hata siku moja. Hawakuwahi kugombana. Kwa hiyo waga waliunfollowiana tu baada ya labda kurekodi vile na ndo wamefoliana na vitu kama hivyo. Kama kuna jambo linaendelea, hii dunia ya kiganjani, vitu havijifichi, utajua.
Kwa hiyo uko tayari lakini kwamba Esma date na Harmonize.
Sitaki. Sitaki.
Kwa nini sasa?
Moyo wangu hautaki na
Kwa mfano Esma anasema na mimi nampenda Harmonize.
Puh, Mungu aninusuru kwa hili. Nitaika wapi sura yangu? Wee! Hey! Apate bakula kunichapia yule baba. Ah, wewe Mungu aninusuru tena, futa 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 na kutambika, futa futa. Futa.
Mapenzi watu watapendana.
Mapenzi yawe wapi?
Makonde yuko na Esma.
Mapenzi ya wapi? Subutu. We Mwarabu akaenda kulani kwa Makonde, watu ajabu akalepanya na wazimu.
Sasa unamchagulia mchumba?
Never. Yaani na siku nikisikia mimi na yeye udugu unakufa.
Ukisikia Esma amedate na Harmonize.
Yaani ndo umekufa hapo. Yaani mimi na yeye bye bye Baba Jane. Apite huku nipite huku. Hivyo. Sitaki kabisa mambo meusi. Si bora akatembea na Alikiba. Mtu anaonekanika, mtu mrefu, ana mbavu zimekatika, misuli kama yote, anabebeka.
Harmonize anapiga gym bwana.
Yeye mfupi na yeye mfupi. Jimu ya wapi baada ya kuvimba kifua anavimba tumbo. Wewe umeona Alikiba alivyokuwa, jitu refu, limepanda, giant. Si bora akatembea na Alikiba. Mimi kwa Alikiba nipo mikono miwili namruhusu.
Sawa. Juma, una mchumba?
Ninao wengi.
Una mchumba mmoja, mtaji mmoja.
Nani mmoja? Ah, sasa mmoja sasa hapo ndo aniliu. Wewe jua tu wengi ninao.
Sasa unakuja na wengi wakati kitu salama inabidi uwe na mmoja. Na maradhi Juma.
Ah, usalama bwana, malazi wapi? Malazi mpo binadamu bwana. Ukiogopa malazi mambo mengine utakaofanya.
Kwa nini Juma sasa wewe umposti?
Ah, kwanza by the way niwaambie tu, mimi nimedumu kwenye ndoa yangu miaka 9. Kabla hata sijaanza mambo ya mitandao na nini, nilikuwa kwenye mabendi. Miaka 9 nimekaa kwenye ndoa. Na watoto wawili. Mtoto wangu wa mwisho ana miezi 8, hata mwaka hajatimiza. Ipo Zanzibar tu hapo.
Kweli?
Siku tukienda Zanzibar mimi nitakuonyesha.
Mashallah, safi.
Yaani nitakuonyesha. Na juzi nimetoka Zanzibar kumwangalia mwanangu. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo ndo wewe ushawahi kumuona mimi nimeposti mwanangu hata siku moja? Sijawahi na sitoweza kuposti mwanangu hata siku hii moja, kwa sababu najua akili za watu wa mitandaoni. Kwa sababu sipendi, ndio maana ninarudia tena, sipendi kuongelea mtoto wa mtu. Yule mtoto kama mwanangu, kuna leo na kesho. Sipendi kumuongelea mzazi wa mtu, yule mzazi kama mzazi wangu. Nikimwongelea vibaya nahisi hata nitapata laana. Bora tupambane wenyewe. Kwa hiyo sipendi kuposti watoto kwenye peji yangu.
Sawa, la mwisho ila hapa. Mna shida gani wewe na Baba Levo?
Hatuna shida. Mimi na yule kichaa tuna shida.
Mbona wewe ulipost kwenye Instagram kwamba wewe alikuwa anakuitia Mikocheni, alikuwa anakuitia nini kwanza?
Ah, ile inaitwa adui yako usimchagulie silaha. Yaani yeye sikapiga yeye haya, yeye kuniita mimi afande wa Zanzibar, mimi afande wa Zanzibar. Wewe umeona mimi afande wa Zanzibar. Sasa na mimi nikampiga naye nikamwambia unaniitia wewe sawa mimi afande wa Zanzibar. Haya wewe Mikocheni unaniitia nini usiku wa manane na una mkeo? Kwa adui yako usimchagulie silaha. Yes, kama kuzalisha na mzalilishe mo. Sasa mimi na yeye anapoteza. Yeye ana mabalozi, mimi na balozi gani? Balozi wangu mdomo wangu.
Anasema kwamba kwenye ile ndoa hamna cha ndoa.
Ah, kwa sababu hajaalikwa. Yesu anapendaga kila kitu awepo. Kwa sababu hajapata mwaliko.
Okay, hayo hayawezi kuwa ya mwisho. Mimi na mawili na ya kumalizia.
Wewe tena.
Juma, kwanza ukiwa kama mdau wa burudani, mtu unaweza nikasema mtu ambaye huwaga anafafanua vitu vingi sana, kwa sababu vitu vya wasanii watu wanapenda kufuatilia na watu wengi huwaga wanapendaga watu wa kufafanulia kidogo tu. Juzi tumeona sakata la Sarah na Harmonize kwenda mahakamani na tumeona zimeandikwa, hawakuvujishwa na wambea, bali zimeandikwa kabisa kwamba Sarah ameshinda kesi yake na nani?
Okay.
Na Harmonize, ile ya kugawana mali na nini, hakumuoa, si nini nini, zimeenda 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 zimeenda. Labda wewe una ukaribu na Sarah najua.
Hem, tuambie Sarah amesemaje?
Kwa habari ambazo by the way mimi ndio nilikuwa kwanza kuposti ile, na watu waliongea sana, walisema uongo, nimetunga story, mpaka Sarah mwenyewe alipokuja kuandika ndo watu wakapata majibu kamili.
Akaamini.
Kweli Sarah ameshinda kesi na anatarajia kupewa talaka yake na mahakama, na anapewa 73% ya mali ambazo walitatu.
73. Kwa nini?
Sifahamu. Hiyo sasa ni issue ya mahakama, wenyewe ndio waliamua hivyo ya mahakama. Kwa hiyo by the way ndio yeye alisema
Juma, ni kweli? Sije ukatafuta ukaanza ku
nitafute na nini wakati ndo nilivyoambiwa ndo naelezea.
Aha, okay. Na Sarah mwenyewe.
Kama ni 70%, mimi nimeambiwa 73% katika mali. Sijajua sasa katika 73% mali zina gharama za shilingi ngapi, mimi na wewe hatufahamu. Kesi ilivyoenda kwamba bwana yule alimkana Sarah kwamba hajamuoa na vyeti lakini vinaonyesha kwamba ni mume wake. Akaulizwa sasa, kama kweli hujamuoa Sarah, unasema hujamuoa Sarah, okay fine, mlikuwa mnafanya biashara, mna shoot movie na vitu kama hivyo, hivi vyeti vimetoka wapi? Sababu vyeti ni vya serikali. Imekuwaje? Oh, mimi sijamuoa, hivi vyeti sio wenyewe, si nani. Ambia basi sawa, wewe huwezi kushindana na mahakama. Wale mpaka wapo pale wanajua kitu gani wanakifanya. Usifanye ujanja janja wa usanii unawaletea watu wakubwa wa serikalini, haipendezi. Wakamwambia hivi, basi sawa, tunafunga hili shauri lako la madai ya talaka huyu mwanamke, kesi yako inaenda uhamiaji, kwa sababu wewe hii kuna utambulisho hapo kwamba inaonyesha wewe ulimdhamini huyu kibali cha kuishi nchini, huyu sio Mtanzania.
Yeah, udhamini.
Mbona alikiri kweli nimemuoa 80 na magoti akapiga. Na hapo ndo kilichompa ushindi Sarah. Kwa hiyo mengine sifahamu kwa sababu bado Sarah ndo anasubiri tarehe kwenda kuchukua mzigo wake mahakamani. Atakapokuja ataongea mwenyewe Sarah.
Kwa kuna namna mtu anaweza kafilisiwa.
Sio kama amejipanga vizuri kiume hawezi kufilisiwa kama ana akili timamu. Kama alikuwa anategemea ule ule mzunguko wa Sarah, basi ama hakika shughuli yake imeishia hapo.
Okay. Hiki kinaleta fundisho gani kwa wasanii ambao wana tabia?
Tuache tamaa. Tuchume vya kwetu. Unajua hawa sio yeye hata wale mabichi boy wa Zanzibar kutakataka kuoa wazungu kwa ajili ya mali, waangalie mzungu hataki akikuazima 1000 anaandika kwenye daftari, utairudisha kwa njia yoyote. Mzungu sio mtu. Ataandika amekununulia kofia, ataandika kofia nilimnunulia tarehe fulani mwezi fulani. Hata kwenye simu ataandika, anahifadhi. Kwa hiyo wawe makini jamani, vijana tuchakalike kufanya kazi, tutafute vya kwetu. Ni bora akukute una mali zako mwenyewe, yeye aje kujazilizia, lakini wewe kakutoa mafichoni huko aje atakunyanyasa vibaya mno. Tutafute pesa.
Sawa. Kuna moja mbili Harmonize aliongea kuhusiana na si niseme ofisi ya bosi wako au kampuni ya bosi wako, ni kwamba kuna ushiriki, sijui utalijibu vipi Juma, ingawa najua nauliza sehemu sio sahihi, lakini sijui tufanyeje, tuliache?
Sio sahihi kabisa.
Sawa, hilo tuliache.
Tuliache kwa sababu majibu yake yatakuwa tofauti.
Yes, unaweza ukaja kuharibu. Tuliache kwa sababu yeye pia alionya akasema jamani, msiliongelee vibaya, huenda mtu anaumia kweli. Sawa. Lingine ni kwamba nyie ambao watu wa kuongea sana mitandaoni, huenda imefika sehemu mbaya sana.
Kwani?
Mnaongelea watu. Niliona juzi Alikiba kumpeleka mpaka mtu kuomba msamaha baada ya kumzungumzia vibaya, alimpaka makeup, kumbe hakupaka makeup, sio nini nini. Sasa hiki waanzilishi wa wazungumzaji wa mitandaoni ni Juma, na tunajua hicho. Sasa labda umeonyesha watu njia, watu wanavuka. Ehe, hem tuambie hiki kimekaje kwa nyinyi wazungumzaji?
Unajua wengi huwa wanahisi kwamba kila kinachozungumzwa kinapaswa kuzungumzwa. Hawajui hili la kuzungumza nizungumze kwa nyakati gani, hawafahamu. Alafu kingine, kila mtu anaitaka fame. Anajua akishaongea, akishamdhihaki msanii fulani, basi atakuwa maarufu, peji za udaku zitamposti na vitu kama hivyo. Kumbe hajui ukaribu. Mimi naweza kumzungumzia labda maybe tuseme Marioo. Namzungumzia Marioo vile ninavyotaka kwa sababu labda Marioo mshikaji wangu, wewe ufahamu. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo najua kabisa ata mind, lakini nikionana naye ataisha. Nitamzungumzia Wema, Wema mshikaji wangu. Wale hawajui, wanajua ninapomponda Wema basi ndio imetoka, na wao wanakuja wanaiga bila kujua kitu gani kuna nini siri nyuma. Umeelewa? Wale wanakosea, huwa wanakurupuka sana. Huwezi kwenda kumdhihaki mtu eti kwamba mimi nimempaka makeup, si nimefanya nini, afu upo serious kabisa unataka 25,000, msanii hana hela, mbaili, unapitiliza.
25 imenilipa.
Angalia, mimi naweza nikamsema okay fine, Alikiba kapaka poda nyingi. Aliyempaka poda Alikiba mwenzangu hapana. Ile poda mwenzangu sijaipenda. Kampaka poda, si kampaka gypsum, naishi hapo hapo.
Sifiki kumdhihaki kwamba hana pesa, masikini, sijui nini. Nitaangalia vitu vya kuzungumza, sio kila neno naloliona unaruka nalo tu unaita online ama kwa sababu una simu nzuri basi unataka kujirekodi, unajirekodi na muziki. No, usifikie huko. Wale nao binadamu, wana familia, wana nyongo. Zungumzia ukiona labda kamtukana msanii ambaye wewe labda yeye katupa kidongo kwa msanii ambaye yeye wewe unampenda, sawa, mkingie kifua msanii wako. Ruksa, lakini unamkingiaje kifua kwa maneno ambayo unajua kabisa hatofanya nini? Hatomuumiza yeye. Kwa hiyo wale wanaokuja sasa hivi kutafuta umaarufu kinguvu, jamani, sisi tumepitia changamoto nyingi. Kulikuwa kuna usipojipanga nitakupanga, kulikuwa kuna udaku TZ, kulikuwa sijui na mati kiboko yao, kulikuwa na maudaku huko nyuma, miaka ya nyuma kibao, timu Wema tunapambana nao, lakini hatukufikia huku tulipofikia huku sasa hivi. Kwa hiyo wawe makini jamani, hizi Instagram zitakuja kuwatokea puani. Kuweni makini. Oho.
Hivi Juma, niliona siku moja mnazungumzia wasanii wanaopendeza kuvaa pensi. I see ile.
I see you.
Hivi
Yani fashion police, fashion police ile hatari.
bana.
Watu wengi wanaipenda fashion police.
Hivi hapo hapo kwenye Fashion Police. Hivi ulichukuliaje ile Mwijaku baada ya kumponda Kajala alivyoingia kwenye party ya mdogo wetu Mario? I think utakuwa ile interview ulikutana nayo, alimzungumzia kuhusiana na kifua chake.
Niliona.
Tunapunguza ukali wa maneno, lakini ingawa pia Mwijaku aliongea vitu vya ajabu. Ulichukuliaje kama
Kwanza ana professional wa kwanza kumjaji mtu kuhusu mavazi kwa sababu yeye mwenyewe kuvaa hajui. Maana umjaji mtu mwenyewe kuvaa wewe unajua. Unamjaji kifua cha Kajala, wewe mwenyewe shape yako vipi? Nani akakujaji kuhusu shape yako? Maana yeye ana hips. Mwijaku ana mahips kabisa. Maana akipita nginya nginya, akivaa pensi ndio siseme mwa mwa. Mbona yeye anakuambia mbona wewe una hips? Kwa hiyo jiangalie wewe kama hujamsema yule mwanamke anatakiwa vipi? Ni mwanamke. Wewe mwanaume mwenye hips don't like. Dunia hii tuangalie, ndio narudi, tuangalie maneno ya kuongea. Mimi nina hips nikamsemea mtu mwenye kifua, yule mwanamke sawa, haki yake kuwa na kifua. Wewe hips mwanaume uone shangaza dunia.
Eti nini?
Don't like. Shakila. Hips don't like. Acha Mungu, dunia hii.
Hiyo imeua. Hiyo imeua sana.
Maana unamsema mtu angalia maneno ya kuongea. Mimi sasa kumwambia hivi mwenzako, wewe unakengeza, ile kengeza unageuza neno. Una chongo wakati mwenyewe huku nina chongo unanisubiri. Unaomba sasa wewe umejiangalia, wewe mbona unakengeza? Unaambia mimi unakengeza wakati unakuwa kujaliona.
Okay, bana.
Tumalize kabisa.
Mimi nakimbia kumaliza mimi
Lokole 1 inakuja Lokole 2, si ndio?
Inshallah. Mimi sipendi kuwekaga mambo yangu public, lakini sasa hivi mambo ya magari nimefunga. Sasa hivi naangalia mambo mengine na majukumu mengi.
ushakuwa mambo ya magari haya.
Nishakuwa mkubwa, mambo ya magari ya kizamani. Yaani sasa hivi hata mtu anunue nini sishtuki, kwa sababu nilikuwa nataka nimiliki Range, nishamiliki Range.
Kasema mambo
Sasa hivi nataka nionyeshe jeuri Juma anatakiwa na biashara zake, Juma anatakiwa na kwake, mijengo ya maana.
yes, mijengo ya maana.
Sasa hivi naenda kukimbizana. By the way, namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, najenga, nawaambia exclusive, najenga Kigamboni, jirani yangu ni Jacqueline Wolper, Musa Kitale, anapokaa Kitale kama mshafika. Ndio kule ninapojenga mimi na nyumba yangu imefika sehemu nzuri. Kwa hiyo labda niseme Lokole tu itakuwa ni nyumba yangu.
Okay.
Sinunui tena magari.
Ile gari ambayo alikupa Diamond umeiuza?
Yeah, nimeuza.
Sasa unauzaje zawadi?
Sasa nakaje na gari mbili? Kwa utajiri gani niliokuwa nayo mimi?
No, kuna watu na magari mawili. Kuna watu na magari mawili mawili.
Kwa utajiri gani niliokuwa nao mimi Juma nimiliki magari mawili? Nimeuza, pesa nimechukua, nimepeleka Kigamboni. Uone jambo la heri? Sijaonga.
Labda unaweza ukawa ukahamia kule, familia inatakiwa itumie ile gari la pili.
Ndugu yangu, nitanunua IST.
Na swali hapo moja tumalize.
Nitanunua IST very soon, lakini sio kwa sababu ya kununua tena, no, sitaki magari tena.
Sasa kutoka kwenye range mpaka ST tena.
Yes. No. Nitanunua yani IST inakuwa tu yani pembeni. Sitaki tena mambo ya magari, nimefunga mkataba na magari.
Juma, juzi tumemwona tajiri Simba, tajiri namba 1, si Simba bwana?
Of course, yes.
Ameposti ngoma ya Alikiba Asali, akasema ndo my favorite.
Yeah.
Akaiweka pale status akasema hii ndo ngoma yangu pendwa hii. Kwa jinsi upinzani wa Diamond na Alikiba ulivyoanza zaidi ya miaka 10 sasa hivi.
Oh, yes.
Yes, wamefikia sehemu ya tuseme wamekuwa au nini?
Na niseme kwamba wamekuwa japo kuna labda mavuguvugu yao yapo chini kwa chini, lakini unajua hata ukimwambia, ukimpasua hapa labda Alikiba anashindwa kusema, ukimpasua kuna nyimbo ambazo anapenda.
Sio kusema, ngoja kabla hujaendelea. Alikuwa yuko Nigeria. Aliplay nyimbo za Mbosso, Rayvanny, Diamond, Akasema nyimbo ya Diamond naipenda ni African Beauty. Alisema hivi.
African Beauty alisema.
Yes.
Simuona sasa mioyo yao na labda wakati sahihi umefika wa wao kumaliza tofauti zao za miaka ya nyuma, kwa sababu unajua hakunaga timu ambazo zilikuwa zinakingizana kama Diamond na Alikiba. Watu mpaka wanapigana mawe stejini pale Fiesta. Mtu anarusha machupa, watu wanapigana, mashabiki kwa mashabiki. Haitokuja kutokea. Japo huyu mtu mfupi anataka kujitahidi achukue nafasi ya Alikiba, hawezi. Yaani Alikiba atabaki kwa, yaani ni kama vile utoe Simba na Yanga, alafu Azam anataka kujichomeka katikati.
Hawezi.
Yaani hawezi kuwa pale, yeye atabaki kuwa Azam, wao watabaki kuwa hawa wawili. Ndio
Lakini pamoja na kwamba anajaribu jaribu kuforce, lakini anaweza, lakini si ndio?
Majani. Ongea kwanza
Hakuweza bado. Wewe una hivi wewe au ulikuwa kwani vijijini unalima mahindi wewe?
miaka 10 na.
Miaka 10 ya Alikiba na Diamond vita, nchi inasimama mpaka viongozi wa nchi wanaongea juu ya ugomvi wao, haitokuja kutokea kamwe. Naona hiyo wamekuwa labda vile wameona sasa hivi watafute pesa, alafu pia wameona magomvi hayana maana, labda tunapoelekea tunaelekea kuzuri zaidi. Watoe sasa wimbo, wafanye kama Wizkid na Davido, wafanye tour yao moja kali sana, waingize pesa, kwa sababu kama magomvi washapigana sana, watu washajua kama wana tofauti. Sasa hivi ukiangalia, yani hata ule ushabiki sasa hivi kama umepoa.
Yes.
Mashabiki wa Alikiba wanasikiza nyimbo za Diamond, sisi mashabiki wa Diamond tunasikiza nyimbo za Alikiba, Diamond mwenyewe anaposti nyimbo za Alikiba, nyimbo anazopenda, Alikiba anaposti nyimbo za Diamond. Kwa hiyo kuna hali fulani hivi tunaiona mwanga mzuri, labda kwa sababu ya mama yetu Mheshimiwa Rais Mama Samia, ameingia. Unajua mama ni mama mama kaleta siku ya wanawake, mama kaleta nuru yake, kaleta shani yake.
Na leo siku ya wanawake.
Alhamdulillah, tuseme tumpongeze mama na Mwenyezi Mungu pia.
Wewe unapenda ngoma gani ya Alikiba?
Mimi aje. La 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 la. Haijawahi kunitoka kichwani.
Eh?
Wewe.
Eh?
Yule kama sauti inatokea masikioni. Oh, aje. We hatari wewe. Hilo uisikilize aje upo mkoani, yani mvua inanyesha, alafu unaitafuta Morogoro au Mwanza.
Hivi usho unaipenda?
Wewe. Utamani usifike.
Hivi mara mwisho kuonana na Alikiba lini?
Mara mwisho ilikuwa kwenye show ya Mario.
Juzi
Uliongea.
Yeah.
uliongea
Nilikuwa na Zamaradi tuka hug vizuri, na mbona alishai kuja comment kwenye page yangu Alikiba.
au kamwambia nini? Ilikuwa nini?
Niliposti kitu cha gym cha kuchekesha, akacheka sana. Alicheka tu emoji za kucheka basi. Kwa ni kawaida.
Ujuzi ulimwambia nini?
No, tulikumbatiana mambo vipi tena Juma alikuwa na meneja yake. Unajua by the way meneja yake ni amemuoa, Aida amemuoa rafiki yangu.
Okay.
Kwa hiyo huaga tunafahamiana. Hatuna ukaribu wa vile lakini huaga tukionana mambo vipi shwari Juma mzima mzima, vipi wife hivyo. Vya kawaida. Kwa hiyo Ali pia hivyo.
Sawa.
Kwa sababu umeona kama Ricardo Momo. Ricardo Momo sasa 24 anaongea na Ali Idi Santos kwa sababu ni watoto wa Kariakoo wamekuwa wote hivyo wanaongea wanapiga story.
Yes. Ah, okay.
Bana, unajua kuna vitu tunaona tunakaa tumalize interview, kuna vitu unanikumbusha.
Maliza mwisho.
Malaika alikushushia kichambo kizito sana juzi kwenye Instagram.
Nani?
Aliyekuwa mke wa Ricardo Momo.
Who is Malaika?
Humjui?
Anajihusisha na nini?
Ni mfanya biashara mkubwa mjini.
Ipi biashara?
Alikuwa mke wa Ricardo Momo.
Ipi biashara?
Humjui? Ana biashara, ana duka Kinondoni.
Kweli?
Wewe unamjua mke wa Ricardo Momo hujui?
Simfahamu.
Ndio hujui kama Ricardo Momo alikuwa na mke? Humjui?
Ndio nawasikia nyinyi Malaika gani?
Alikuwa mke wa Ricardo Momo.
Haka. Mimi namjua Hasnat.
Ndio nani?
Ndio huyo sasa hivi Ricardo Momo yupo naye. Ndio huyo yani ndio miaka yote Hasnat yupo naye. Na juzi alikuja hapa ofisini Hasnat.
Kwa hiyo Malaika humjui? Sema wallahi kama humjui.
Simjui.
Basi.
Anajihusisha, angekuwa anaimba, anafanya nini? Unajua sasa hivi kila mtu anakuja anataka credit. Kila mtu anataka fame, kila mtu anataka ajulikane, wana mambo yao wenyewe wanafanya. Kwa hiyo mtu kukurupuka. Mimi alikunijia hapa mtu anajifanya jini, ananipenda. Haya mimi namjulia wapi?
Sawa. Hivi Queen Darleen bado yuko WCB?
Yupo. Kwani Dalili nahisi mshauri wa Zuchu, eh?
Eh?
Yupo.
Ni mshauri wa Zuchu?
Dada yule wanaita ni legend, sio legend.
Hivi ni kweli Diamond na Zuchu eh?
Amna wana we. Penzi kishata penzi kidali. Wanaachanaje? Fanya mchezo najua nini? Wewe Zuchu anaweza kumwacha Diamond? Subutu. Atakuwa mwewe.
Na Lava Lava naye bado yuko WCB?
Yupo. Sasa hivi ni wakati wa Lava Lava. Ndio anamalizia nyimbo zake, sasa hivi anatoa programu yake.
Lakini hapa katikati alielekeza sana mapenzi.
Mzungu sikampata mzungu gani kutoka Ikwiriri, mzungu haeleweki. Mzungu saa zote anaificha pochi. Mzungu achia pochi. Waangalie video za Lava Lava. Mzungu pochi akijirekodi na Lava Lava anaweka pochi hapa. Anaogopa tena Lava Lava atafanya chori ataiba. Mzungu anaweza kaishi hivyo. Mzungu ana mapengo.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.